Yo bro, hakuna kitu kama freedom of speech Kenya. Z, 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 z. As much as we tell ourselves there's freedom of expression, hiyo ni kitu, hii kitu tu imeandikwa ili international bodies wasikuje hapa wakasema, "Ah, mbona hakuna freedom of-" Yani iko tu kwa constitution, iko tu kama unaona flowers venye huwa zinawekwa kwa garden hivi, yani iko tu kurembesha. Yeah, exactly, iko tu hapo kurembesha, lakini in reality haiko. Just look at the recent stuff zenye zimehappen, bro. Abductions, watu wametweet tu kwa Elon Musk alifanya vitu fiti sana kwa Twitter. Siku hizi hata unaweza ongea chafu sana kwa venye unataka, unaweza post video unaongea vibaya sana. Naweza sema na ni post hapo Twitter na Elon Musk hata ban account yangu, lakini hapa hizi sijui ni nani, hizi government ya Kenya hapa, bro, na sijui anatumia nani, sijui anatumia polisi ama nani, huwezi sema kitu yote kuwahusu. So tuache hii mambo ya kusema ho. Niliona KTN K24 kuna kitu walikuwa na waliangusha ma journalists mashinani, wanauliza watu, mnaonaje, is there a human rights being kizungu kidogo inanipotea, lakini human rights, mnaonaje kuhusu human rights na je, kuna freedom of expression in Kenya? Jibu ni zi. Hata nyinyi wenyewe mnajua hakuna freedom of speech in Kenya. Saa hii nikitoa video niseme "fuck Ruto" na ni post, of course kutakuwa na threats kidogo kidogo, mtashtukia nimekuwa abducted hapo, mwanze kusema "inject, inject, inject." Ukweli ni hakuna freedom of expression in Kenya, iko tu kwa mitandao, iko tu kwa mitandao, ndugu yangu. And this has been happening, si ati imeanza saa hii, ni kitu imekuwa, ni vile hawaja expose sana kama saa hii, lakini ni kitu imekuwa, bro, ni kitu imekuwa kwanza kitambo, na hii ina apply kwa watu wenye wako na power zaidi ya wengine. Hao ndo wanatumia ofisi zao vibaya sana. Huwezi wa criticize, hawataki kuambiwa, hawataki kuambiwa wako wrong, wanataka tu watu wa yes men wa kiss ass kidogo na maisha yaendelee. Ukitaka kusema nyef nyef, hujaunda hii barabara, wewe ni mshenzi, wewe ni malaya, uko na UTI, uko na, wanakuja na kushika. They want us to behave like they are telling us like we should know what to say to them, how to say it, and what, like we should know how to talk to them, when to say some stuff, how to say it, right? Hiyo ni kitu nataka zi. Lazima tuwe na freedom hapo, bro. Sisi ndio tunachagua tukaweka hapo, lakini ever since tuweke hapo juu wakaweka hiyo boundaries, kasema sasa nyinyi venye nyinyi mlituleta hapa na nyinyi mko hapa, mtazidi kukaa hapa, hakuna sehemu mtasema hapa. So we who are down here itabidi tungoje for the next 5 years, tungoje for the next 5 years, 5 years to drop wenye hatutaki. Tuseme okay, huyu tuna inject, tunaangusha huyu, tunaangusha hivyo kwa sahi, because sahi hatuna otherwise, ndugu yangu, we have no power to drop them right now. Hata tukijaribu ku create some 100 million signatures kumdrop, kutatafuta yule leader wetu, ambia okay, nani mwenye ana organize hizi signatures zote? Ni huyu Kamau au ni huyu Baraka? Ah, wewe ni Wetangula, njoo, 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 mambo yako inaisha hivyo. So we just wait for 2027 to drop wenye wote wenye hatufai, and I can clearly see a lot of them going to back home. Ooh, wengi sana, ndugu yangu, wengi wengi watarudi huko Tandale. So listen, this is a message to those who see themselves that are not going back to their seats. Wale wakubwa wenye wanajiona hawatarudi kwa seat. How about you just go steal? Continue stealing, yani go crazy, be corrupt, accumulate all this money because you are not going back. I swear you're not. Hey, mi ningekuwa MCA hapo ama preso, governor, senator, na najua sirudi kwa kiti, ndugu yangu. I'm going to steal a lot. Nikienda nimeenda nikitajirika kabisa, bro. Yeah.
Kusema ule kweli, corruption haiwezi isha. Wajua, acha nikwambie hivi, hata connection yenyewe ni corruption. Unaona? Na wenye wanawika corruption corruption ni venye bado haijawafikia. Lakini ikiwafikia watanyamaza pia. So connection, hizi vitu tunaita connection and corruption. Corruption iko kila pahali, from top to grassroots. Wewe utapeleka kesi ya kijana wako amerape mtoto ama amelala na mtoto under 18, itapelekwa kwa chief. Wewe unajua kijana wako anaenda jela, utaenda kwa chief mwambie shika ka kitu. Fanya kesi ishe hiyo, si ndio? Hiyo ni corruption. So corruption ina huku chini juu. So tusiangalie tu juu peke yake, tujiangalie pia sisi. Wewe kwenye hiyo high school ulienda, ulipitia mlango wa nyuma ndio uingie. Huku perform wewe, hukupata grade inafaa. Hiyo campus uliingia, hiyo course unafanya, hukupata grade inafaa, lakini uliingia na mlango wa nyuma. So corruption iko kila pahali. Sasa hiyo ni kitu hata hatufai kuongelea sisi. Ati oh, government is corrupt, we are all corrupt. The thing is, there is no freedom of expression. So we should know when to talk, how to talk, and who to talk to. Sahi mta protest hapa nje, lakini 20 people will die. Kitu, I'm just saying, I'm not against all protesting, but just you get my point. Kuna vitu battles zingine tuna fight ndio, but uwe tukienda na hiyo nje tunaenda, we are going to lose a lot, of which it has to, yani it's supposed to. But hata sitaki kwenda hiyo point. Point ni sisi tujue kuwa there is no freedom of expression, so we should act right right now. Not even act right, we should act to get that. We should get right, act to get right, of which it is very, very tough, but we have to go to. It is a lonely road, it is a tough road, but we just have to go through it. Yeah, itabidi kusaka hii freedom mtu wangu, lazima tukapitie. We saw it through the Gen Z protest. Wengi sana walikufa, wengine wakakuwa abducted. All this fight, struggle. So kuna hiyo push and pull. But freedom of expression right now hakuna. Kama unadhani ni uongo, ongea ujinga hapo, alafu post. The next 24 hours hatutakuona, utapotea for like 3 weeks. Ukirudi hauna makende mtu wangu. Umedungwa mapills huko siku hizi, hata unataka ufuonagi mademu siku hizi, unavutiwa na machizi. Utakuwa ukirudi huku huvutiwi na mademu, unavutiwa na majamaa. So yeah, so just know that there's no freedom of expression in this country. Now tusiongelee corruption because we are all corrupt. That it is what it is anyway. So fuck you, fuck Kenya. Fuck Kenya. As much as we live in this country, but fuck it.